Baby, nimesikia majirani wakizungumza kuhusu hapa mjini.
Ndiyo, hapa ni hatari. Tena na ukimwi. Tena cha kushangaza na watoto wadogo wadogo.
Mungu atusaidie. Na nimemwona huyu mchungaji wakimfukuza huku kwenye kanisa yetu.
Wa wapi? Wewe umeshajuana hapa?
Hapana baby. Wanakupigia simu.
Wait, yes, hello. Ah. Okay. Nisubiri hapo, nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi, okay? Okay. Usijali mke wangu. Narudi sasa hivi.
Hapana baby. Tayari nimeshaandaa chakula. Tule kwanza ndio uondoke.
Ah, usijali mke wangu. Narudi sasa hivi.
Zena, sisi tunachapa kazi na kweli tupo kwenye mji wa Zambi, kwa sababu hapa jana kulifika watatu.
Watatu?
Yes.
Kwa nini?
Eti ni watoe mimba tena watoto wadogo wadogo.
Eti watoto? Kwani mtoto alimtoa mtoto mwenzie? Wajaribu tu kwa huyo unayemuita mtoto, utaona utakapoteleza mpaka chini na wala hutafika mwisho.
Cha kushangaza na wenye ujauzito pia. Nisubiri hapo kidogo. Nakuja.
Okay. Dr. Bingwa. Oh, unastuka? Nesi, umeona nini?
Wewe umefuata nini hapa?
Oh. Oh, unaongea na mimi? Nimekuja hospitali, kwani ni makosa? By the way, nimekuja kukutana na dokta kwa taarifa yako.
Sikiliza, wewe ni shetani. Nakuuliza tena, umefuata nini hapa? Tapigia simu polisi.
Ah, wewe. Kwani haunisikii? Si nimeshakujibu. Anyway, vipi kuhusu huyo mchumba wako mbakaji?
Najiuliza kwa nini nilijuana na wewe.
Zena, kuna nini hapa?
Hapana dokta. Nikuja nazungumza tu na rafiki yangu Nesi. Ni mfanyakazi mzuri sana. Isitoshe anapokea watu vizuri.
Okay.
Wewe. Hivi kwenye orodha ya wanawake hapa duniani naona jiweka? Haupo wewe.
Dokta, mimi naondoka. Nitakupigia simu baadaye.
Okay. Asante. Karibu tena.
Sawa.
Karibu tena. Lina, unamfahamu huyu?
Hapana dokta, simfahamu.
Okay.
Pisikali mwenyewe. Pisikali mwenyewe.
Zena.
Niambie.
Karibu, pita ndani. Dada Zena, najua kwamba unajiuliza kama huyu ni nani.
Kabisa.
Yeye anaitwa Vero. Tulikuwa nafanya naye kazi pamoja kanisani. Nilipokuwa natoka kule kwa Isma Mambura, kamwona njiani amepoteza mwelekeo. Na ndipo nikamwambia dereva asimamishe gari na nikaona ni bora tumpatie msaada.
Ndio dada, kikweli nahitaji sana msaada kutoka kwako. Na huko kanisani nilipotoka hakuna salama hata kidogo. Yaani huwezi amini, Padri Michael ameshafukuzwa kanisani. Kisa cha kufumaniwa na muamini wa hapo hapo kanisani.
Wow, siamini. Kwa kweli Mungu anatenda kwa wakati wake. Na hayo ndio anayomstahili.
Vero, nataka uondoe wasiwasi. Hata hivyo umekuja wakati mzuri sana. Ariana sasa hivi amesafiri na mpenzi wake, wameenda Kinshasa. Na yeye ni msichana ambaye alikuwa ameanza kuingiza dola vizuri hapa nyumbani. Na wewe nikikuangalia, ukioga vizuri utaingiza dola. Ani, naomba mpeleke Vero chumbani akaoge. Hakikisha amekaa kibiashara.
Ndio dada, nimekuelewa.
Right.
Vero, njoo nikakuonyeshe chumba chako.
Shogangu vipi?
Poa tu dadangu.
Mbona upo upo tu za nyumbani?
Mawazo tu dada.
Mawazo? Haya, niambie.
Shogangu, unajua siku hizi simuelewi tena mume wangu vizuri.
Amefanya nini tena mume wako?
Leo siku tatu halale nyumbani na hataki kula chakula changu. Na amekuwa akirudi usiku sana tena mlevi.
Halo, makubwa. Pole sana shogangu.
Mbona unanicheka? Nataka shauri kutoka kwako.
Sikucheke ila nakuonea huruma mwenzangu.
Kwa nini unasema hivi?
Fungua macho mwenzangu.
Kivipi? Hivi?
Hapana hivyo. Utanielewa tu taratibu. Nisikilize. Hapa ni muji wa Zambi. Na huyo mume wako ameshachukuliwa.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Unadhani hata mimi nilianza na huyu Fupi? Fupi nilimpata tu hapa. Nilikuwa na mwanaume akisimama nasema dume huyo. Lakini leo hata mshumani mkubwa. Kwa heri shoga.